Heshima kubwa kusimama mbele yenu leo tukitangaza ushirikiano wa kihistoria kati ya Yas, Mixx by Yas na Soko la Hisa la Dar es Salaam DSE. Ushirikiano huu si tu wa kwanza kwa mwaka huu, bali pia ni hatua kubwa ya kwanza tangu tulipojipanga upya kutoka Tigo kuwa Yas na Tigo Pesa kuwa Mixx by Yas. Hakika hakuna njia bora ya kuanza mwaka 2025 kuliko kuchukua hatua ya kihistoria inayodhihirisha nguvu ya ubunifu na ushirikiano. Yas na Mixx by Yas, dhamira yetu imekuwa wazi kila wakati, kuwawezesha watu kupitia teknolojia. Leo tunachukua dhamira hiyo pia hatua moja zaidi kwa kuvunja vizuizi na kufungua milango ya fursa za uwekezaji kwa Watanzania wote. Kwa uzinduzi wa huduma ya kuuza na kununua hisa kupitia app yetu, sijui app kwa Kiswahili tunahitaji, tunarahisisha na kufanya uwekezaji kuwa jambo linalowezekana kwa kila mtu. Fikiria uwezo wa kununua au kuuza hisa ukiwa nyumbani, kazini au hata ukiwa safarini. Hii ndio mustakabali tunaoujenga pamoja. Ushirikiano huu na DSE unadhihirisha maono yetu ya pamoja na ujumuishaji wa kifedha kwa muda mrefu. Soko la hisa limekuwa likionekana kama sehemu ya watu wenye nafasi kubwa au maarifa maalum, lakini leo tunasema no more. Niwasikie wote nikisema no more. No more. Kupitia simu ya mkononi na app ya Mixx by Yas, mtu yoyote popote alipo Tanzania anaweza sasa kushiriki katika fursa za kujenga utajiri zinazotolewa na soko la hisa DSE. Leo hatusaini tu makubaliano, bali tunaanzisha harakati. Harakati ya kuhamasisha utamaduni wa kuweka akiba, kuwekeza na kukuza utajiri. Harakati ya kuwawezesha vijana, wataalamu na wafanyabiashara kujihakikishia maisha ya kifedha ya baadaye. Na harakati ya kuleta nguvu mpya katika masoko yetu ya kifedha, kukuza uchumi wa nchi yetu pia. Ushirikiano huu si tukio la mara moja tu, ni ahadi ya muda mrefu. Pamoja na DSE tumejipanga kuhakikisha mafanikio na uendelevu wa mpango huu. Katika miaka miwili ijayo, kwa kuendelea kusaisha ushirikiano wetu, kusasisha, sustainable, ili uendelee kuendelea. Unajua maneno ya Kiswahili saa ingine yanakuwa magumu kidogo. Kusasisha ushirikiano wetu, tunalenga kuunda fursa zaidi, kuleta uvumbuzi na kubadilisha jinsi Watanzania wanavyoshirikiana na masoko ya kifedha. Tunaposherehekea hatua hii, nawahakikishia kwamba Yas na Mixx by Yas ndio tumeanza safari yetu. Kujipanga upya kwetu hakukuwa tu kubadilisha jina, bali ni ahadi ya kuendelea kubuni na kutoa huduma zinazowagusa wateja wetu kwa undani. Hii ni ya kwanza kati ya miradi mingi ya kusisimua tutakayozindua mwaka huu, kama alivyosema CPA Angelica Pesha, na siwezi kuficha msisimko wangu kuhusu safari hiyo mbele yetu. Mabibi na mabwana, ninajivunia sana kwa makubaliano haya tunayojenga leo, lakini muhimu zaidi, ninazidi farijika na kile ambacho ushirikiano huu unakiwakilisha, ambacho ni kuwajulisha watumiaji wetu kuwa kuweza kuwekeza katika soko la hisa na masoko ya kifedha sio tena anasa, bali ni haki kwa kila Mtanzania. Pamoja tukumbatie maono haya ya Tanzania yenye ujumuishaji na ustawi mkubwa.